Aziz Ki anatoshea kuvaa viatu vyake tu ama kuna mtu anatakiwa aende kuingia tena?
Kaka, Aziz Ki sio kumsema eti anatoshea. Umeelewa? Yaani Aziz Ki sio mchezaji wa kumsema eti kwamba atatoshea kumreplace Feisal. Aziz Ki ni profile kubwa kaka. Mchezaji amecheza Rayo Vallecano Hispania, sio? Mchezaji amecheza ASEC. Ame performance ya hali ya juu sana kwenye mechi za Champions League. Huwezi kusema eti anaweza kumreplace Feisal. Hapana, yani ni mchezaji ambaye yeye binafsi anajitosheleza. Ni quality players wawili ambao wangeweza kucheza kwenye timu moja wakaweza kucomplement kila mmoja. Umeelewa? Lakini Yanga walikuwa na uhakika na hiyo standard ambayo wanaweza wakacheza nayo. So Stephane Aziz Ki wala hana shida hiyo. Ni mchezaji ambaye unamchukua unampa shughuli aende akafanye, na leo unaweza kuona alichokifanya kwenye goli tatu, amehusika kwenye goli mbili, kafunga moja, amesaidia la tatu kufungwa.
Mzee Jambia, pengine kwa namna ulivyotazama mechi ilikuwa na uhitaji kiasi gani?
Unahitaji kitu gani?
Umeona kwamba walikuwa wanamhitaji Feisal Young Africans?
Sasa umeshinda goli tatu tena unamhitaji Feisal ufanyaje?
Kwa namna mechi ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu mechi ilikuwa imegawika vipindi kwa vipindi, na tunafahamu ubora wa Feisal, amekuwa ni mtu ambaye ni timilifu pale katika eneo la katikati. Wewe umeonaje?
Yaani Feisal kama angekuwepo ingekuwa ni barafu juu ya keki. Umeelewa? Pamba ushindi wa Yanga.
Pengine nipate hisia zako mzee wa Jambia, sakata hili namna linavyoendelea la Feisal. Ndio hivyo ameaga, lakini Young Africans wanakazania pale kwamba bado ni mchezaji wetu. Nani anafaidika, nani anateseka?
Yanga waendelea na shughuli zingine. Yule ni mchezaji wa Feisal kashaondoka. Yaani Feisal kashaondoka. Yanga waendelee na maisha mengine.
Kwa hiki cha kusema kwamba bado ni mchezaji wetu ni kama wanajisumbua tu.
Ajisumbua.
Shughuli ya Fei imeisha.
Shughuli ya Fei na Yanga imekaukia hapo.
Imeishia hapa.
Shughuli ya Fei na Yanga imeisha kaka.
Wafanye mambo mengine. Kwa
Maisha mengine yanapaswa kuendelea.
ni kama sasa wanapaswa sasa kutoa macho kwenye dirisha hili la usajili, watafute mtu
Ilikuwa ni lazima ufanye hivyo. Lazima ufanye hivyo kwa ajili ya kuboresha.
mmoja wa wachezaji wanaotajwa ni Bobos. Vipi unamuona kwenye nafasi hiyo ya kuja?
Bobos ni quality player, mchezaji ana umri mdogo. Na Yanga ukiangalia midfield yao, Sure Boy ya Ucho ni watu ambao kidogo umri umesogea. Kuongeza na energy ya Bobos na umri ule, obvious unaenda kuongeza kitu kwenye midfield ya timu.
Shukrani sana.
Sawa.